Mtazamaji, ni Jumamosi nyingine tunapojumuika nawe kwenye Darubini Wikendi, siku ambayo wanariadha wa Kenya wametetea sifa na hadhi za taifa hili katika uwanja mpya uliokarabatiwa upya wa taifa kwenye mashindano ya mabara, huku siasa zikiendelea kunoga kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022. Lakini kabla ya hayo yote, kama ilivyo ada, kwanza kabisa tupate vyamshahamu.
Had a conversation about power for too long. We must have a conversation about empowerment so that we can lift ordinary poor people from the ground. That way we can sort out everybody else.
Naibu wa Rais William Ruto amesema kuwa mada ya kisiasa nchini lazima ibadilike na kuangazia jinsi ya kuimarisha hali ya kiuchumi ya Wakenya. Visa vya maambukizi ya virusi vya korona nchini vinaendelea kuongezeka huku visa vingine 261 vikinakiliwa katika muda wa saa 24 zilizopita. Na Rais Donald Trump wa Marekani amelazwa katika hospitali ya kijeshi ya Walter Reed baada ya kuambukizwa virusi vya korona. Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Kama kawaida, wengi wananiita Karanja David na anayenisaidia kwa lugha ya ishara ni Samuel Karudha. Tunaanza na taarifa ya sasa ni kwamba naibu rais William Ruto amesema mazungumzo ya kisiasa hapa nchini sharti yabadilike na kuangazia jinsi ya kuimarisha kiuchumi taifa hili. Akiongea huko Bahati, kaunti ya Nakuru, ambapo aliandaa mazungumzo na viongozi kutoka jamii ya Waturkana, naibu rais alisema ipo haja ya kutoa fursa zaidi kwa wadau wasio wa serikali ili kulainisha masuala ya kijamii zilizoachwa nyuma kimaendeleo na kuwawezesha wawakilishi sawa wa kisiasa na kushiriki katika maamuzi ya ugavi sawa wa rasilimali. Alisema hatua hiyo itashughulikia ukosefu wa usawa wa kijamii na kiuchumi ambao umekuwa ukishuhudiwa hapa nchini kwa miongo kadhaa.
Naibu Rais William Ruto amewahimiza wanasiasa kukomesha siasa ya kujitakia makuu na kuangazia jinsi ya kuboresha maisha ya mwananchi wa kawaida. Ruto amekariri kuwa kwa muda mrefu wanasiasa wamepuuza mazungumzo ya kuwapa uwezo wananchi na badala yake kuangazia zaidi jinsi ya kujipatia mamlaka.
We have had a conversation about power for too long. We must have a conversation about empowerment so that we can lift ordinary poor people from the ground. That way we can sort out everybody else.
Ruto amesema suala hilo linatokana na haja ya kuwa na taifa lenye uwiano ambalo linajitahidi kuwafikia lengo moja na kwamba huu ni wakati wa siasa za kuwapa uwezo wananchi wa kawaida.
Badala ya kushughulikia mahitaji ya watu wadogo, tunakuja tunawapigisha story ati huyu ni wa kabila hii, huyu ni wa kabila ile. Badala ya ku sort out mambo ya umaskini, tunakuja tunawaambia watu ati tukitengeneza cheo fulani mtu wetu atapata hiyo cheo. My friends, hiyo discussion hiyo imeisha wakati wake.
Ruto amewapuuza wale wanaopinga vitendo vyake vya ukarimu vinavyolenga kuwapa uwezo vijana, akisema watu hao hawana nia njema kwa raia. Matamshi yaliyoungwa mkono na viongozi wa jamii ya Waturkana wakiongozwa na gavana Josphat Nanok ambaye alimpongeza Ruto kwa uongozi wake ambao unaangazia matatizo ya Wakenya wa kawaida.
Mtu ya shoeshine kama ako busy, yule wa mkokoteni ako busy, yule wa wheelbarrow ako busy, yule wa saloon ako busy, ati watakosa watu ya kwenda kufanya maandamano na kutupa mawe ati ndio wapate mamlaka.
Na ni baka tukiwa viongozi na wananchi wa nchi hii, baka tupange tukiangalia mbele. Na ndio sababu sasa Mwenyezi Mungu ameleta, amesema wacha tuunde serikali ambayo itaweka mahasla mbele. Ndio sisi tunasema tutaungana na wewe.
Sisi tumesema Turkana iko under key and lock, iko under lock and key, iko under code, na hizo codes tumepea Ruto mwenyewe ndio ako na funguo. Itafunguliwa 2022.
Sisi tunajaribu kuambia mzee, leta wheelbarrow, mzee leta kokoteni, leta wheelbarrow. Sasa kwa mambo huko ni mbaya. Watu wengi huko ni maslas. Sasa tunamwambia mzee, Nanok namwambia mzee kuja haraka, tumechelewa.
Wakati huo huo, mgawanyiko kwenye chama tawala cha Jubilee umeendelea kuongezeka huku viongozi wa mrengo wa naibu rais William Ruto akimtaka katibu mkuu wa chama hicho Raphael Tuju kujiandaa kwa makabiliano makali ya kisiasa.
Hii ni boma yetu. Unatuambia tuende wapi? Unataka tuende wapi?
Wakati akina missionary Rodepe hapa wanahama huko wanakuja kwetu, unatuambia sisi hatuna chama. My friend, it's not going to be that easy.
You have come so much. Now you are talking about us being strangers within our own party that we helped create. We came to, for example, this county of Nakuru, every corner of this Nakuru we sold Jubilee.
That is our party. Na hii ndio tunakomboa nyumba gani? Nyumba hiyo. Na kama kunafika siku ya kusema watu wawachane, tumefika sasa.
Tulima Nieri, Darubini ya Channel 1.
Tukisonga mbele ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta amewahimiza wawekezaji wa Ufaransa kuchagua Kenya kuwa uwekezaji wao barani Afrika na kuhakikisha usaidizi wa serikali ya Kenya. Akiongea mjini Paris wakati wa kongamano la kibiashara kati ya Ufaransa na Kenya lililoandaliwa na kundi la kibiashara la MEDEF, Rais alitambua ongezeko la kibiashara za Ufaransa zinazoanzishwa jijini Nairobi, akisema biashara hizo zimeongezeka kutoka chini ya 30 hadi zaidi ya 100 kati ya muda wa chini ya mwaka mmoja.
Kiongozi wa nchi alisema serikali yake inatekeleza mageuzi mbalimbali ya kisera na masoko ambayo yamewezesha kuboresha pakubwa kwa uorodheshaji wa Kenya na Benki ya Dunia katika kurahisisha shughuli za kibiashara katika miaka ya hivi majuzi.
We need to be able to start looking afar. And again, this is something else that me and your president also completely agree upon. Let us not necessarily look at crises just from the problem point of view. A crisis is the basis not just for problem, but it is a basis for opportunity.
Kwenye dhifa hiyo iliyohudhuriwa na maafisa wa ngazi za juu na kampuni za Ufaransa, Rais alisema Kenya inalenga kuendelea kuvutia ushirikiano wa kibiashara wenye manufaa kwa pande zote ili kuwezesha taifa hili kuafikia malengo yake ya maendeleo.
What we are doing through the use of technology, as I was telling you before, all geared and aimed towards making working with government more transparent, more transparent. So you get results faster and you get them in a transparent manner.
Alisema uchumi wa Kenya ni wazi kwa wawekezaji wa Ufaransa katika sekta kama vile teknolojia ya muundo msingi na kawi, na kutaja kutiwa saini hivi majuzi kwa mkataba wa euro bilioni 1.3 ili kufadhili ujenzi wa barabara kuu hapa nchini utakaotekelezwa na sekta ya kibinafsi kama mfano wa fursa za uwekezaji zinazopatikana kwa kampuni za Ufaransa.
As we sat with President Macron and saw the exchange of notes between our government and Vichy, who now are investing $1.3 of their own money, 1.3 billion euro rather, of their own money to build infrastructure on a PPP basis, and having confidence that they will get their return, and us being able to do everything to create the environment to give them the assurance that their investment is safe.
Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron aliwakilishwa kwenye kongamano hilo na waziri wa Ulaya na mashauri ya nchi za kigeni wa nchi hiyo Frank Riester, ambaye alihimiza kampuni za Ufaransa kuwekeza zaidi nchini Kenya, akisema taifa hilo linalenga kuimarisha uhusiano wa kibiashara na Kenya.
Some of our competitors are shying away because of the crisis. This is an opportunity for you. As President Macron said, the French government will support you. We are strengthening our Team France Export in order to secure your positions abroad. And with our 100 billion euros recovery package.
Timothy Kipnusu, Darubini ya Channel 1.
Visa vya maambukizi ya virusi vya korona hapa nchini vinaendelea kuongezeka huku visa 261 vikithibitishwa kati ya muda wa saa 24 zilizopita. Visa hivyo vya vipunde vinawakilisha kiwango cha maambukizi cha asilimia 7.7 na vimetokana na sampuli 3387 zilizopimwa. Kiwango hicho kiko juu kikilinganishwa na asilimia 5 kilichopendekezwa na shirika la afya ili nchi iweze kuzingatiwa imeangamiza virusi vya korona. Kati ya visa hivyo, wa umri mdogo zaidi ni mtoto wa miezi 4 na wa umri mkubwa zaidi ni wa miaka 80.
Kiwango cha maambukizi ya virusi vya korona hapa nchini kimesalia kuwa zaidi ya 5% kilichotolewa na Shirika la Afya Duniani kwa siku mbili baada ya watu 261 kuthibitishwa kuwa na virusi hivyo kutokana na sampuli 3387 zilizopimwa katika muda wa saa 24 na kupandisha kiwango cha maambukizi hadi 7.7%. Jumla ya visa vya maambukizi ya virusi hivyo sasa ni 39,181. Kati ya visa hivyo vipya, mwathiriwa wa umri wa chini zaidi ni mtoto wa miezi 4 huku wa umri mkubwa zaidi akiwa na miaka 80. Kaunti ya Nairobi imenakili idadi kubwa zaidi ya visa vya maambukizi ya watu 128. Kisumu imenakili visa 37, Mombasa 13, Kisii 12, Kilifi 11, Uasin Gishu 8, Machakos 7. Nakuru, Kajiado, Kiambu na Meru zimenakili visa 5 kila moja, huku Kitui kinakili visa 4. Kaunti za Pokot Magharibi, Nyamira, Garissa na Tharaka Nithi zimenakili visa 2 kila moja, huku Nandi, Elgeyo Marakwet, Homa Bay, Embu, Lamu, Makueni, Nyeri, Siaya, Vihiga, Trans Nzoia na Kakamega zikinakili kisa kimoja kila moja. Kulingana na Wizara ya Afya, watu 312 wamepona kutokana na ugonjwa huo katika kipindi hicho. Kati ya watu hao, 229 walikuwa wakihudumiwa nyumbani huku 83 wakiruhusiwa kuondoka hospitalini. Waathiriwa 26,426 wa ugonjwa wa COVID-19 hadi sasa wamepona kikamilifu. Nchi hii pia imepoteza watu watatu kutokana na ugonjwa huo na kufikisha 728 jumla ya watu waliofariki kutokana na ugonjwa huo hapa nchini. Purity Museo, Darubini.
Mtazamaji, baada ya taarifa ya Purity Museo, tuvuke mipaka tuelekee nchini Marekani ambapo Rais Donald Trump wa Marekani amelazwa katika hospitali ya kijeshi ya Walter Reed baada ya kuambukizwa virusi vya korona. Rais Trump alisafirishwa kwa ndege hadi hospitali hiyo viungani mwa mji wa Washington DC kulingana na ikulu ya White House.
Ikulu ya White House imesema Rais Donald Trump wa Marekani anatibiwa kwa mchanganyiko wa dawa inayofanyiwa majaribio pamoja na dawa ya Remdesivir baada ya yeye na mkewe Melania kupatikana na ugonjwa wa COVID-19. Duru zinaarifu kuwa Melania Trump anaendelea kupata nafuu katika ikulu ya White House. Inadaiwa kuwa wafanyakazi kadhaa wa ikulu pia wameambukizwa virusi vya korona. Msemaji wa ikulu Kayleigh McEnany alisema Rais Trump yungali mchangamfu na ameonyesha dalili chache za virusi hivyo. Katika muda wa takriban mwezi mmoja ujao, Donald Trump atakabiliana na Joe Biden katika uchaguzi wa urais. Hali ya rais huyo kuthibitishwa kuwa na virusi vya korona imelemaza kampeni yake na huenda ikatatiza juhudi zake za kumteua jaji mpya wa mahakama ya juu nchini humo kufuatia kifo cha Ruth Ginsburg.
Taasisi za serikali zinazohusika na utekelezaji wa mradi wa mabilioni ya pesa wa kilimo cha kunyunyiziaji mashamba maji wa Lower Nzoia zimetakiwa kuacha kulaumiana na badala yake kufanya kazi kwa ushirikiano ili kufanikisha mradi huo. Waziri wa Maji Sicily Kariuki anasema wakati umewadia kwa taasisi hizo kuangazia kuungana katika utatuzi wa masuala kama vile kufidiwa kwa ardhi, usorovea na upimaji.
Waziri wa Maji Sicily Kariuki alisema vita vya maneno na madai ya kupigania maslahi ya kibinafsi vimetatiza utekelezaji wa mradi huo ambao miongoni mwa masuala mengine ulitarajiwa kukomesha mafuriko ya mara kwa mara katika baadhi ya maeneo ya kaunti za Busia na Siaya.
Is are we able to progress this project using or employing better strategies than we have in the past? And my answer is also yes.
Kariuki alikuwa akiongea wakati wa ziara yake kwenye vituo vya kuingiza maji na mifereji ya maji kwenye kaunti za Busia na Siaya. Kariuki akimwagiza kamishna wa kaunti ya Siaya Michael Ole Tialal na mwenzake wa Busia Joseph Kanyiri kuandaa mkutano wa pamoja juma lijalo ili kutafuta njia za kufufua mradi huo.
There's a lot of operational issues which are not timed, so that we are not being specific. So if we move ourselves and are sure we are going to apply so much in terms of the land parcels, who is doing what when? There is surveying work happening at the same time. There is a land which is being compensated, but we can also be able to negotiate with the people.
Kariuki ambaye alihakikishia kampuni iliyopewa kandarasi hiyo kwamba matatizo madogo madogo yatasahaulika hivi karibuni, alitaka kuhakikisha kwamba Wakenya wanapata thamani kamili ya fedha zao. Mradi huo wa shilingi bilioni 7 unatarajiwa kuweka ekari 10,000 za ardhi chini ya kilimo cha unyunyiziaji mashamba maji na kujenga matuta ya umbali wa kilomita 34 mkabala na mto Nzoia ili kuzuia mafuriko.
Huu mradi ni muhimu sana especially kwa watu wa Budalangi, sababu kwanza itafanya ukulima ukue, watu wawe na ukulima mzuri. Pili, itapunguza madhara ya mafuriko. Kwa hivyo ni mradi ambao sisi tunaunga mkono sana.
Timothy Kipnusu, Darubini ya Channel 1.
Shughuli za ujenzi katika jiji la Konza Technopolis zimeanza baada ya kusimamishwa kwa muda kutokana na vikwazo vya kudhibiti maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Afisa mkuu mtendaji wa Konza Technopolis John Tanui amesema wanakandarasi sasa wanafanya kazi saa 24 kwa siku, huku zaidi ya wafanyikazi 1000 wakiwa katika eneo hilo tayari kuokoa muda uliopotezwa. Mji huo unatarajiwa kusuluhisha tatizo za ukosefu wa ajira hapa nchini iliyozidishwa na janga la virusi vya korona, na serikali tayari imewekeza zaidi ya shilingi bilioni 100 kwenye mradi huo.
Katibu wa Wizara ya Teknolojia ya Habari na Mawasiliano Jerome Ochieng, ambaye aliungana na wabunge wakati wa ziara yao kwenye jiji la Konza, alielezea kuridhika kwa serikali na hatua zilizopigwa, akisema kwamba awamu ya kwanza ya jiji hilo la teknolojia imekamilika na kwamba awamu ya pili imo katika hatua za mwisho mwisho.
We also now have come to the main data center. Note we have two phases of data center. The data center that is live and running is what we are calling phase one, and we want to confirm that is up and running. Then the phase two that we have currently that we are currently on site, we are informed is at 50%, and that it has been, well, we've been informed that by December we'll actually be ready, and by January we can actually say that we can use the main data center.
Barabara kwenye jiji hilo na pia mifereji ya kuondoa maji taka zinaendelea kujengwa, huku jumba la orofa 8 likiwa limekamilika na linatumiwa na shughuli za ofisi. Kamati ya Bunge la Taifa kuhusu teknolojia ya habari na mawasiliano ikiongozwa na mwenyekiti wake William Kipkemoi imesema itatoa usaidizi wa bajeti ya kutosha kwa mradi huo kutokana na manufaa yake makubwa kiuchumi yanayotarajiwa sio tu kwa nchi hii bali pia kwa bara zima la Afrika.
We have a specific committee that deals with ICT, and we don't have any other smart city, ICT city. This is the only one. So that's why we are focusing here, and we have agreed in the next 3 months or less, we will come back here and see the progress.
Kipkemoi alisema kupitia mashauriano ya idara mbalimbali, serikali itaharakisha ujenzi wa bwawa la maji la Thwake Dam ili kuhakikisha jiji la Konza linapata maji ya kutosha ambayo yanahitajika kwa ukuaji wake. Alisema kufikia sasa serikali imewekeza takriban shilingi bilioni 100 kuashiria umuhimu unaohusishwa na mradi huo.
Government is actually serious, and even parliament. We cannot put here close to 100 billion and we abandon it. Basically, we will support, and as a committee, we will also team up with the other colleagues to ensure this city is a success.
Khalid Abdullahi, Darubini ya Channel 1.
Mtazamaji, zimekatika dakika 17 baada ya saa 1 saa za Afrika Mashariki. Kabla ya kuchukua pumziko, nisome arafa 2 3. Anajiita Geshiri Kamura, anasema tutazama akiwa nyumbani. Jared Omwamba anatazama vilivyo kwa kule Kapenguria. Agnes Mwenda anasema niko Meru, niko ndani. Nyairo Orenge anasema tutazama akiwa Bomas of Kenya. Mtazamaji, endelea kuwasiliana nasi kupitia mitandao ya kijamii. Nitarejea baada ya muda usio mrefu na taarifa zaidi.
Tonight on KBC Channel 1.
How could you put up your shop right across Fabiola's?
How did you find out?
She told me, why are you doing this?
I can't believe that Ramon and that woman are setting up a car repair shop right across the street from ours.
You're gonna be seeing Fabiola every single day. I know that, but...
Sophia there, who knows what can happen, Ramon?
I love you, Juana. I love you.
Just what is happening here with you? And what have you drugged my son with?
They want competition? I'll give them competition. Let's see who gets the last laugh.
That's fair. Very good.
You're a jerk. I can't sign this. This is like taking my own son away from me.
Will you marry me?
In Love with Ramon. Tonight on KBC Channel 1.
Hi, Dad. I'm gonna come home for a few days.
Come on, let's go home. You seeing someone?
Yeah. I wish you had someone.
You're my girl.
There are still a lot of unanswered questions, but it appears Detective Thomas Craven was the intended target.
Mr. Craven, we have things to talk about.
Like your name and what you're doing here?
Like who shot your daughter.
I want to know what my daughter did here.
What she did is classified.
Emma Charlotte Craven was flagged as a possible threat to the United States of America.
You're gonna follow me to the city of Boston? Welcome to hell. What does it feel like? Daughter was Emma Craven. I'm the guy with nothing to lose.
Karibu tena mtazamaji. Kituo cha redio cha Coro FM kinachopeperusha matangazo yake kwa lugha ya Kikikuyu ambacho ni kituo tanzu cha shirika la utangazaji nchini KBC kimeamkia mapatano ya shirika la Bethel Network ili kuwapatia usaidizi wasichana wa umri wa kubalehe kwenye kaunti ya Murang'a. Kama sehemu ya wajibu wake kwa jamii, kituo hicho kilitoa mchango wa visodo na bidhaa nyinginezo kwa wasichana hao katika shule ya msingi ya Matanya. Msaada huo ukitolewa wakati ambapo nchi hii inazidi kuandikisha visa vingi vya mimba miongoni mwa wasichana wenye umri mdogo, hususan kutokana na umaskini ambapo wengi wao wamedaiwa kujihusisha na mapenzi ili kupata pesa za kujinunulia vifaa vya usafi.
Today we were seeing only 100 pupils, but through Coro FM, we are able to go through radio, and so many, many pupils will hear what we are saying. So we are very, very much delighted because of having this kind of partnership.
Okay, this program, it has helped us so much, and that's why we are happy today to have them here in our school.
Tukisonga mbele ni kwamba wakazi wa kaunti ndogo ya Kajiado Kaskazini wanadai wametengwa kwa muda mrefu wakati wa utunzi wa sera na hivyo wanahitaji kutekeleza miradi ya maendeleo ambao haina manufaa katika ulimwengu wa sasa. Kwingineko katika kaunti ya Migori, wanaharakati wa kupinga tohara na wanawake wameibua wasiwasi kuhusu ongezeko la visa vya kuwapasha wanawake tohara hususan katika eneo la Kuria. Kwa habari hizi na nyinginezo ni kwenye mseto wa kaunti.
Katika kaunti ya Migori, wanaharakati wa kupinga tohara ya wanawake wameibua wasiwasi kuhusu ongezeko la visa vya kupashwa wanawake tohara hususan katika eneo la Kuria. Hii ni kufuatia ripoti kwamba wasichana wengi miongoni mwa jamii ya Wakuria tayari wametoroka makazi yao ili wapate fursa ya kupashwa tohara.
Kuna wale ambao huenda sehemu zile kwa kupenda ili waende wapate mafunzo zaidi, waweze kuinteract na wale role model ili wasiende tohara, lakini kuna wale ambao huwa wanalazimishwa na wazazi wao kwamba waende tohara, wanakimbilia sehemu kama ile kwa sababu ya kuokolewa.
Wakati huo huo, habari kutoka Kakamega zinasema kwamba mahakama kuu imewaondolea mashtaka wafanyakazi watano wa zamani wa utawala wa kaunti ya Bungoma kuhusiana na kashfa ya ununuzi wa troli kwa bei ya zaidi ya shilingi 100,000 kila moja. Mahakama iliamua kwamba watano hao ambao walihudumu wakati wa utawala wa Kenneth Lusaka hawana kosa lolote. Tayari watano hao walikuwa wamesimamishwa kazi na utawala wa kaunti ya Bungoma kwa utumizi mbaya wa mamlaka.
We appeal to the governor of Bungoma County, His Excellency Honorable Wycliffe Wangamati, and all the relevant offices to move expeditiously to reinstate our clients to their previous positions, to avert any acrimony and action that will follow if that does not happen.
Wakati huo huo, kampuni maarufu ya kutengeneza dawa na vifaa vya afya BF Suma imewakabidhi Wakenya 24 magari mapya kama sehemu ya mpango wake wa utiifu. Katika hafla iliyoandaliwa jijini Nairobi, Wakenya hao walikabidhiwa magari ya kifahari kama vile Discovery, Land Cruiser V8 na Toyota Prado miongoni mwa mengine.
The achievement of the cars that are being received in Africa. We can see the freedom of association and also the freedom of wealth that we have acquired through the products that BF Suma has given us.
Hatimaye katika kaunti ya Taita Taveta, makundi mbalimbali ya uhifadhi yameamua kuwashirikisha vijana katika juhudi za uhifadhi. Kulingana na makundi hayo, vijana ambao wamehusishwa zaidi na uwindaji haramu kuliko kundi jingine lolote wanaweza kuwa wenye manufaa makubwa ikiwa watashirikishwa katika shughuli za uhifadhi.
Mtazamaji, kitambulisho hicho ni ishara kwamba umewadia wakati wa kuelekea viwanjani. Wanariadha wa humu nchini leo walinawiri katika mkondo wa saba na wa mwisho wa msururu wa mbio za mabara ulioandaliwa katika uwanja wa taifa wa Nyayo hapa jijini Nairobi. Abraham Kibiwott alishinda nishani ya dhahabu katika mbio za mita 3000 kuruka viunzi na kidimbwi cha maji baada ya kuwapiku wenzake wakiwamo Leonard Kipkemboi na Geoffrey Kipkemboi waliomaliza katika nafasi za pili na tatu mtawalia.
It. He's looking around.
Abraham Kibiwott aliandikisha muda wa dakika 8 sekunde 17.60 na kuibuka mshindi kwenye mbio za mita 3000 kuruka vihunzi na kidimbwi cha maji, huku Leonard Bett akimaliza wa pili kwa muda wa dakika 8 sekunde 17.63. Geoffrey Kirwa aliridhika na nafasi ya tatu kwa muda wa dakika 8 sekunde 30.92.
What a battle, what a battle.
And there you have it.
Oh, very, very close.
That's a very close one, actually.
Yeah, but
8:17.
Kibiwott takes it over Bett, and a very, very close race for these two.
Right.
Kwenye mbio za mita 5000, Nicholas Kimeli aliibuka mshindi baada ya kutumia muda wa dakika 13 na sekunde 8.32. Berihu Aregawi wa Ethiopia alimaliza wa pili mbele ya Mkenya Jacob Krop.
Mkenya amechukua mbio. Mkenya amechukua mbio.
Lemlem Hailu wa Ethiopia alishinda mbio za wanawake za mita 1500 mbele ya Winnie Chebet na Mercy Cherono wa humu nchini.
Lemlemu anatushinda uwanjani kwetu.
Nazidiwa maarifa.
Lemlemu anatuchukua taji.
Mercy Cherono anakuja nafasi ya pili, ya tatu.
Winnie amechukua nafasi ya pili, ya tatu.
Haina iko mbaya sana because tunajua tangu tu break kwa juu ya corona hatukuwa tumepata time ya kutrain sana. So mpaka hapo we thank God because you get a good shape. Tumeachieve vizuri. So maybe we are preparing for Olympic next year. So after this we are going to break for some maybe 1 month and then we come back again for training for 2021.
Nelly Jepkosgei wa Kenya anaiwakilisha taifa la Bahrain alishinda mbio za mita 800 na kufuatwa na wenzake Eunice Sum na Egli Nafuna waliandikisha muda wa dakika 2 sekunde 2.07, dakika 2 sekunde 3.73 na dakika 2 sekunde 4.98 mtawalia.
Very fast time.
Eunice Sum, very experienced.
2 minutes, 2 seconds though.
2:02.08. That is very fast, especially for altitude, for this weather. You know, it's a little bit cold here.
The race was not easy. The weather is not good. You feel very pain here. It's too heavy.
Bingwa wa dunia Timothy Cheruiyot alishinda nishani ya dhahabu katika mbio za mita 1500 baada ya kutumia muda wa dakika 3 na sekunde 34.31. Kumari Taki na Abel Kipsang walimaliza katika nafasi za pili na tatu mtawalia.
3:35.
Wow, 3:35.
You know, slow down a bit, but a very good win. A fantastic way to close the season for Timothy Cheruiyot.
Frederick Muoki, Darubini Michezo.
Mtazamaji, nasi hapa bila shaka tunawavulia kofia wanariadha wa humu nchini kwa kutetea hadhi na sifa za taifa hili.
Tukiangazia raga ni kwamba shirikisho la raga humo nchini KRU limesema kuwa hakuna mshindi yeyote atakayetangazwa kwenye ligi tofauti za shirikisho hilo, huku michuano ya mwondoano ikisalia kuchezwa ili ligi zikamilike. Hata hivyo, matokeo ya michuano ambayo ilichezwa yatasalia kuwa vivyo hivyo. Katika ujumbe uliowasilishwa kwenye vyombo vya habari, KRU imesema kuwa timu zilizokuwa zimeshushwa daraja zitasalia vivyo hivyo ili mradi michuano yote ilikamilika kabla ya kuafikia uamuzi huo. Hata hivyo, msimu wa uhamisho utafunguliwa rasmi kuanzia tarehe 5 mwezi huu hadi tarehe 30 mwezi Novemba mwaka huu. Kamati inayosimamia ligi ya michuano ya KRU itatoa ratiba ya michuano ya msimu mpya wa mwaka 2021. Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, lakini kabla ya kuondoka, kuna ndovu mmoja ambaye amesusia kukaa kwenye makao yake, akaamua hakuna haja ya kukaa kwenye makao yake, akatoka kwenda akajumuika na binadamu na kuvuruga shughuli kule Kericho. Tazama picha hizo, hizo ndio picha ambazo unatazama hivi sasa. Ndovu ambaye alisema atakaa kwenye makao yake akatoka akaenda kujumuika na umma na kuanza kuvuruga shughuli. Unaona, tazama picha za wananchi wakianza kukabiliana na ule ndovu. Alisema leo ni leo, alisema hatakaa kwenye makao yake. Mtazamaji, mambo kama hayo hutokea wakati wanyama wanasema hata sisi tunataka kuona jinsi binadamu wanavyoishi pale nje. Kufikia hapo, mtazamaji, sina cha ziada. Kwa niaba ya aliyenisaidia kwa lugha ya ishara Samuel Karudha, na mpisha Maria Ambo na utabiri wa hali ya hewa. Hadi wakati mwingine, panapo majaliwa. Bye bye.
Bila shaka ni wasaa utabiri wa hali ya hewa popote ulipo jioni ya leo. Natumai umekuwa na siku ya kufana. Karibu, naitwa Marie Yambo. Hapo kesho tunatarajia viwango vya joto kuongezeka na hali ya mvua kupungua katika maeneo mengi, japo katika maeneo ya magharibi mwa nchi tutarajie kuwepo kwa mvua katika maeneo machache. Kesho asubuhi kutakuwa na hali ya vipindi vya jua kote nchini kulingana na ramani yetu jioni ya leo. Hapa Nairobi, sehemu za kati, maeneo ya ukanda wa pwani, sehemu za Mombasa, Lamu, Kilifi na vile vile katika sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi, maeneo ya Mandera, Isiolo na viungani mwake kutakuwa na vipindi vya jua, ilhali katika sehemu za Ziwa Victoria, sehemu za Kisumu na vile vile katika sehemu za magharibi mwa nchi, maeneo ya Kitale na kufikia maeneo ya bonde la Ufa, tutaanza siku kwa hali ya mawingu itakayopisha vipindi vya jua. Mchana utakuwa vile vile wa vipindi vya jua kote nchini, japo katika sehemu za hapa Nairobi na maeneo ya kati kutakuwa na hali ya mawingu itakayopisha vipindi vya jua. Magharibi mwa nchi, sehemu za Kitale na Kakamega, tutarajie kuwepo kwa mvua na ngurumo za radi sawia na sehemu za Eldoret na Kericho. Samburu na Turkana na maeneo ya Lodwar, japo kutakuwa na hali ya mawingu na vipindi vya jua, pia kuna uwezekano wa mvua nyepesi katika maeneo hayo. Viwango vya joto vitakuwa kati ya nyuzi 36 katika sehemu za Lodwar, Mandera na Garissa, ilhali hapa Nairobi vitafikia nyuzi 28. Mombasa na Lamu vitafikia nyuzi 30. Na basi kwa hayo natamatisha utabiri wa hali ya hewa jioni ya leo. Tupate sasa hali itakavyokuwa katika maeneo mengine ughaibuni. Kwaheri.